Unajua nimecheki watu wengi wanajiuliza sana ni aje timu ya taifa ya Senegal iliweza kuipiga timu ya Uingereza mabao 3-1. Acha nikwambie kitu moja leo. Unajua timu ya Senegal ni mojawapo ya timu ambazo ni nzuri sana. One of the best teams, one of the best national teams ambazo ziko kwa hii dunia saa hii because ukiangalia mahali wachezaji wa Senegal wanachezea itakwambia kwamba ni timu ambayo imejipanga vizuri sana. Manake mchezaji kama Kalidou Koulibaly, huu mchezaji anachezea timu ya Al Hilal kule Saudi Pro League, na kumbuka kwamba kuna wakati ambapo alikuwa katika timu ya Chelsea na alifanya vizuri sana. Ni mchezaji ambaye ni wa haiba. Kuna wakati amekuwa Napoli pale, ni mchezaji wa haiba ya juu sana. Mchezaji kama Amad Diallo. Diallo mwenyewe amekuwa katika timu ya PSG kule Ufaransa, lakini sasa hivi nadhani yuko kule maeneo ya Qatar. Alafu yupo mchezaji Iliman Ndiaye ambaye ni right winger katika timu ya Everton sasa hivi ligi kuu nchini Uingereza. Idrissa Gueye Gana, kijana ambaye anacheza central midfielder katika timu ya Everton. Alafu yupo mchezaji kama Ismail Sarr, unamjua sana, Crystal Palace, mchezaji ambaye ni muhimu sana, ambaye ni winger pia. Alafu Nicolas Jackson, striker wa Chelsea bana, pia anachezea timu ya taifa ya Senegali. Alafu goalkeeper Edouard Mendy. Kama unamkumbuka Mendy vizuri sana akiwa katika timu ya Chelsea, manake alibeba Champions League, pia ni goalkeeper ambaye alikuwa na clean sheet nyingi sana katika Champions League msimu huu, wakati ambapo Chelsea walishinda Champions League. Sasa anachezea timu ya Al Ahly kule Saudi Pro League. Kwa hivyo timu ya Senegal kuipiga timu ya taifa ya Uingereza si kitu ambayo ni ya kushangaza sana because that is one of the best national teams sasa hivi navyozungumza.